My name is Dr. Ambika Sampath. I am from Fitbanker, and every year our team, led by my husband, Ronnie Rich, takes people up Mount Kilimanjaro. It's not just a hike, it's a leadership summit. And this year he got to successfully accomplish his 12th summit, a Zambian record holder. But not only that, we had 10 kids in our group this year of 40 people. And one of them was our 9-year-old son, Kanea Sampath, who is the youngest Zambian to have summited Mount Kilimanjaro. We had an extraordinary success rate, and we had 39 out of 40 people get to the summit and come back, and that is an extraordinary, extraordinary feat. We have people and clients from Australia, from Kenya, from Zambia, from the UK, from the US. We have people who are originally Brazilian, but from all different parts of the world. And so an extraordinary mix of people. What was it like for you?
It is like finally doing something after a failure. The hardest part, I think, was yesterday, which was our summit, waking up so early and then being dragged to the summit.
Oh, waking up so early and being literally dragged to the summit with the porters. Amazing. What was the most fun part of it?
The silent walk on day 3. No, day 2.
The silent walk on day 2. So every
The deaf one. I think that it's not too hard. You can do it. If you keep on trying, training, and somewhere, sometime you get there.
Majina naitwa Daniel James kutoka Asante Tours, na leo tuko hapa Mweka Gate kupokea mashujaa wetu ambao wamepanda mlima Kilimanjaro na kupitia lango la Londros. Wamepanda siku 7. Tulikuwa na wageni 40 na katika hao wageni kulikuwa na watoto 10, wengine wana miaka 11, miaka 9, miaka 13 na kuendelea. Na bahati nzuri wote wamefika mlima Kilimanjaro, wame summit na wame experience vizuri na hakukuwa na shida yoyote. Tulikuwa na timu nzuri kwa ajili ya kutake care watoto wetu ambao ni mashujaa wetu wa siku ya leo, na tumewapokea kwa shangwe kubwa. Lakini pia hii ni message kwa sisi ambao ni Watanzania na East Africa ambao tunatamani watoto wetu waweze kusummit Kilimanjaro. Unaweza ukawa na hofu kwamba inawezekana kweli mtoto wa miaka 9, 10 kuweza kufika mlima Kilimanjaro, lakini inawezekana. Ni mata tu ya kuchagua ruti gani, lakini pia na kampuni gani. Sisi Asante Tours imekuwa sio mara ya kwanza kupeleka watoto mlima Kilimanjaro. Mtoto wa mkurugenzi ameshawahi kusummit akiwa na miaka 10 back years, lakini hii imekuwa ni historia ya kwetu na tamaduni yetu kupeleka watoto kuwarithisha kile ambacho tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu kuwa nacho mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo niwakaribishe wazazi na wale ambao wanatamani kupeleka watoto wao mlima Kilimanjaro. Asante Tours tuko tayari na tutahakikisha kwamba tunatoa service nzuri mlima Kilimanjaro na wanaweza kusummit vizuri palipokuwa na changamoto yote. Kwa hiyo karibuni Asante Tours, na Disemba tuko na promotion ya watoto. Kwa tafadhali hakikisha unaweza kujisajili na kusajili mtoto wako aweze kusummit mlima Kilimanjaro.
Swala la ugumu kwa watoto kufika sijaona, kwa sababu wameweza kufika wote, ila changamoto tu ni ile kwenda summit, sababu watoto hawajazoea kuamka usiku, na sisi mara nyingi summit tunaendaga usiku, ila kulingana na age yao tulibadilisha muda kidogo tukaondoka, ila kulivyoanza kupambazuka tu watoto walianza kukaa sawa na kuweza kufika summit ya Kilimanjaro na kurudi.